Sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndumba, ambayo hii ni season ya pili. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kusubscribe. Sehemu ya 13, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo katika chumba ambacho Furugu alikuwepo kule Luhokwe kijijini, aliingia mzee ambaye alikuwa uchi kabisa kama alivyozaliwa, lakini Furugu hakujua kabisa kama kuna mtu ameingia katika chumba chake. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 14. Mzee yule alikuwa ni mzee Makuka. Alizipiga hatua akiwa anatembea kwa kurukaruka kama vile alivyokuwa anatembea ndege na kujisogeza pale kitandani alipokuwa amejilaza Furugu. Alisimama upande ambao alikuwa amekielekeza kichwa chake Furugu na kisha kukandisha macho yake akiwa anamtazama tu. Akaanza kumpuliza usoni. Mara baada ya tukio hilo, Furugu alianza kufinyafinya macho yake aliyoanza kukumbwa na usingizi wa ghafla. Alijaribu sana kukomaa kusudi asilale, lakini wapi, akajikuta akiwa anapitiwa na usingizi huku simu yake ikiwa kifuani mwake tu. Mzee Makuka akajisogeza nyuma na kisha kuikusanya mikono yake kwa pamoja na kufanya kama vile atakaye kuomba dua. Akapotea. Kupotea kule kwa mzee Makuka ndani ya chumba kile ikawa ndio mwanzo mzuri wa kuweza kuibukia katika chumba walichopo akina mama wale wawili. Mmoja alikuwa anavuta usingizi, wakati mwingine alikuwa anaugulia tu maumivu. Yani kulikuwepo na Bi Mwantumu pamoja na yule mama yake na Salome. Lengo lake lilikuwa ni kutokea katika chumba hicho kabla ya kuingia katika chumba alichokuwa ametoka muda mfupi uliopita. Lakini aliamua kubadilisha uelekeo mara baada ya kusikia vishindo vya kope zilikuwa zinagongana, wakati macho akiwa anapepeswa kipindi akiwa nje ya nyumba ile. Hapo ndipo alipotambua kwamba kulikuwa na binadamu ambaye si katika wao yuko ndani. Kumwacha binadamu huyo akiwa anaendelea tu kuwa macho ilikuwa ni kuleta usumbufu katika kazi yake ambayo ilikuwa imemleta katika eneo hilo. Kwa hivyo ndio maana aliamua kuzama ndani katika kile chumba ambacho alikuwa Furugu na kisha kumtuliza. Mpenzi msikilizaji, hapa kidogo naomba nikuibie siri ya kitu ambacho kwako inawezekana ikawa ni kigeni ama hujawahi kabisa hata kudhani, lakini ni uhalisi ambao pengine hata wewe pia ulishawahi kukumbana nao. Ipo hivi, hizo kope za macho yako ambazo uko nazo usiku huwa ni kero mno kwa wachawi. Kugongana kwa kope hizo kipindi ambacho hujalala alafu wao wakafika katika eneo hilo, huwa wanasikia kero sana kadri kope zako zinapogongana kipindi unapopepesa macho yako, na ili kuziepuka hizo kelele, basi wao wanafanya mbinu zote kukusababisha ulale, ndipo waendelee na majukumu yao mengine. Je, haujawahi kuwa macho labda tuseme usiku wa saa 8 hivi? Maana huo ndio muda wa wachawi ambao huwa wanakuwa kazini. Na kama jibu ni kwamba uliwahi, nadhani ili kufikia kipindi tu ukahisi usingizi ghafla, hata kama ulikuwa umetoka kuamka saa 2 za usiku, basi kama ulishawahi kukumbana na kitu kama hicho, jua kwamba wazee wa kazi walikuwa katika eneo hilo na wewe ukawa kikwazo cha kazi yao. Wakaamua wakupe usingizi ambao kwa mawazo yako pengine ulisema kwamba ni kwa sababu ya usiku, lakini hapana, ni kwa sababu kope zako zilikuwa ni kelele kwao. Tuachane na hilo, turudi sasa kwa wale wanafunzi wanaoamka usiku kwa ajili ya kujisomea. Utakuta anaamka kabisa usiku mara baada ya kulala muda mrefu, lakini muda huo huo anahisi usingizi na kuamua kurudi tena kulala. Basi hapo wazee wa kazi wameshatimba katika eneo hilo na wanataka kufanya kazi yao pasipo bughudha yoyote ya kibinadamu. Umeshangae, usiogope, hiyo ndiyo dunia. Tuendelee na hadithi yetu. Mzee Makuka sasa mara baada ya kutokea katika chumba kile akafanya ishara kadhaa zilizopelekea wakina mama wale kufumbua macho yao. Mama Salome akajinyanyua na kisha kusimamisha miguu yake wima sakafuni kabla ya kutoa heshima kwa viongozi wake. Vipi, unapata vipi nguvu ya kulala wakati mtukufu wetu amefariki? Unapataje tena ujasiri wa kulala wakati tayari tushaingia katika vita ambayo inahitajika kufa na kupona kwetu? Wanawezaje kulala wakati mwenzako yuko katika hali hii? Makuka alianza kufoka vile akiwa anamfokea mamake na Salome aliyekuwa ameinamisha kichwa chake chini. Mzee Makuka aligeuza uso wake kutazama kule ambapo alikuwa amejilaza Bi Mwantumu aliyekuwa akimtazama tu.
Akazipiga hatua kumsogelea. Pole sana Mwantumu. Hili sasa ni kosa lako wewe mwenyewe. Makuka alizungumza vile kisha akanyamaza kidogo akiwa anayameza mate yake kinywani mwake kabla ya kuendelea kuzungumza. Ulijisahau sana kuweka ulinzi ile hali ulikuwa unafahamu fika kwamba unanyemelea. Na uliokuwa na mtesa alikuwa na ndugu aliyokuwa imara kweli kweli. Hilo ndio kosa lako. Ulisahau ile kanuni ya chama chetu kwamba utakapomroga mmoja kati ya wanafamilia, hakikisha ndugu mkubwa mwenye nguvu unamwangamiza au kumpoteza mawazo ya kufuatilia alichofanywa ndugu yake. Lakini wewe ulijisahau kabisa hilo, na ndiyo kosa lilipoanzia hapo. Akaziteremsha pumzi zake kwa nguvu mara baada ya kuzungumza vile. Aliganda kwa dakika chache akiwa anamtazama tu Bi Mwantumu aliyekuwa akiendelea kugumia kwa maumivu kabla ya kuendelea kuzungumza. Inabidi sasa tukuache hapa. Tuna vita kubwa sana mbele yetu. Namchukua Bi Mwantoro hapa kwenda kujadili naye jinsi ya kupambana na adui zetu. Maana kifo cha Mbogoso tusipokiangalia kinaweza kikawa sababu ya mimi na timu yangu kupoteza maisha kabisa. Mbogoso? Unamaanisha kwamba mtukufu wetu amefariki? Mama Salome ambaye jina la kazi alikuwa anatambulika kama Bi Mwamtoro aliuliza vile kwa mshangao sana, huku akiwa anasababisha Mzee Makuka akatishe maelezo yake. Mzee Makuka aligeuza uso wake na kumtazama huku akiwa amekunja ndita kidogo. Kwani mwanzo wa kipindi nakwambia kwamba unapata wapi ujasiri wa kulala wakati mtukufu wetu amefariki huku nisikia ama? Mama Salome aliinamisha kichwa chake chini huku simanzi ikiwa imemvaa. Jiandae twende kwenye kikao, alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kuelekea katika moja kati ya pembe ya chumba kile. Alipofika pale akafanya kama anavyofanya mara zote kwa kuikusanya mikono yake kwa pamoja na kisha kupotea. Mama Salome naye alivua kanga yake ambayo ilikuwa imeupamba mwili wake na kubaki mtupu. Akachutama na kisha kuchungulia uvunguni alipoutua ungo uliojaa na makorokoro. Akachukua kibuyu ndani ya ungo ule na kisha kuingiza kidole chake kimoja kuchovya kimiminika kizito ndani yake chenye rangi nyeusi. Na mara baada ya kuhakikisha kimiminika kile kimekipamba kidole chake, akakiondoa na kisha kusukuma ungo ule kule kule uvunguni. Alijiinua na kisha kuanza kupaka kimiminika kile usoni mwake kwa kujichora chora. Alifanya vile hadi kimiminika kile kilivyoisha katika kidole chake. Akazipiga hatua kuelekea katika moja kati ya pembe ya chumba kile. Akanyoosha mikono yake juu kabla ya kupotea ndani ya chumba kile, akimwacha Bi Mwantumu peke yake akiwa anaendelea kuugulia tu maumivu. Mara baada ya kutoweka kule, wakaibukia chini ya mti mkubwa wa miembe walipokutana na wenzao wanne, na kisha kikao kilianza. Kama nilivyoeleza awali kwamba tuna vita kubwa sana mbele yetu, na ni lazima vita hii sisi tuishinde, la sivyo tutapoteza vizazi vyetu vyote pamoja na maisha yetu binafsi. Mzee Makuka aliyekuwa akizungumza akanyamaza na kuanza kuwatazama wafuasi wake wale. Akaendelea kuzungumza mara baada ya kujikolesha kidogo. Itabidi sasa tuhakikisha hakuna yeyote anayeushika mwili wa mtukufu wetu nje ya kundi letu. Tukiruhusu tu kwenda kinyume na hilo, ni sawa na kukubali kushindwa. Tumeelewana? Ndio mkuu. Sasa hapa kila mmoja anatakiwa awe mlinzi. Tunatoka hapa tunarudi msibani kuhakikisha mtukufu wetu haguswi na mtu yoyote ule. Ngumi, mateke na hata uchawi pia utatumika inapobidi kufanya hivyo, lakini sio kuruhusu mtukufu wetu kuguswa na mtu mwingine. Tumeelewana? Ndio mkuu. Haya, kuna mwenye swali ama maoni? Mzee Makuka alimaliza kuzungumza vile kwa akiwa anatazama tazama kumwangalia mmoja mara baada ya mwingine. Wote walibaki kimya tu. Hilo likaashiria kwamba hakukuwa na mtu yeyote mwenye kuongeza. Basi Mzee Makuka akaruhusu kutawanyika. Waliondoka mmoja mmoja. Kila mmoja alitumia staili yake kuondoka mpaka wote walipomalizika, na safari ikiwa ni msibani tu. Lakini wakati wale wote wakiwa wanatawanyika kwenye kikao chao cha dharura, upande mwingine wa kijiji kile kile kulikuwa na kikao cha watu wapatao 12. Walikuwa wanaongozwa na wale wazee wawili waliokuwa wakibishana na Mzee Makuka mlangoni mwa chumba ambacho kilikuwa kimelazwa mwili wa Mbogoso. Hakikisheni mwili wa mtukufu wetu hauguswi na mtu yoyote ule ambaye si katika sisi. Virungu, sime na hata ikiwezekana uchawi utumike kusudi kuhakikisha utukufu na baki kwetu. Sisi japo tunakitaka cheo hicho kimoja, lakini tumeamua tuelewane hapa na mzee mwenzangu tuungane kusudi tuishinde hii vita. Mengine yatafuata baadaye. Na ndio maana hapa makundi mawili wote tumekuwa wamoja. Ni lazima tushinde. Wote walifurahia sana mara baada ya kauli ile. Haya, nimwachie nafasi mzee mwenzangu naye pia azungumze kilichopo katika moyo wake. Mzee yule aligeuza shingo yake kumtazama mzee mwenzake aliyekuwa amesimama naye pembeni yake. Mzee mwingine aliacha tabasamu pana kabla ya kufunua kinywa chake. Msobali, Msokoko, Msokoko, Msobali. Naam. Naamini kwa nguvu hii ya pamoja ushindi utakuwa ni wa kwetu kabisa. Napenda kusema tu kwamba tusiachie hii nafasi. Ni nafasi ambayo ni adhimu sana kwetu. Mtukufu wetu kufariki bila kumwainishia mrithi wake imekuwa ni mtihani wenye manufaa sana kwetu. Kwa hivyo inabidi tupambane, utukufu ubaki kwetu sisi wenyewe. Sina mengi zaidi. Ni hayo tu. Makofi, nderemo pamoja na vigelegele ndivyo vilivyochukua nafasi yake mara baada ya kauli ile. Haya. Asante. Asante, asante, asante. Mzee yule wa kwanza alizungumza vile kuleta utulivu. Utulivu karejea, ndipo aliendelea kuzungumza. Basi tunaondoka hapa na kituo chetu kitakuwa ni wapi? Msibani. Ehe, namna hiyo. Haya, safari ianze. Mara baada ya makubaliano hayo, kikao kilifungwa na watu wakaondoka kuelekea msibani. Na ikumbuke kwamba kundi la mzee Makuka nalo pia lipo kule kule msibani, lengo lao likiwa ni kuzuia mwili wa mtukufu wao usiguswe na wasio wao. Lakini na kundi hilo nao lilikuwa na lengo kama hilo hilo pia. Nani atafanikiwa kutoa utukufu kwa kulishinda kundi jingine? Tuendelee kufuatilia simulizi hii nzuri inaitwa Ndumba. Asubuhi na mapema Forogo alikurupuka kutoka usingizini, akainyanyua simu yake ambayo kutokana na kutokuwa mlalavi iliendelea kubaki kifuani mwake tangu alipoiacha usiku kabla ya kupitiwa na usingizi. Mara baada ya kuitwa loki ndipo alikutana na meseji kibao ikiwemo zile za mbona kimya, umelala? Jamani baby, mbona kimya hivyo? Haya basi mimi nalala, usiku mwema kipenzi. Zilikuwa ni nyingi sana meseji kama hizo. Aliamua kubofya nambari ile iliyokuwa imetuma zile meseji kuruhusu simu ile itoke, kabla ya kunyanyua mkono wake na kuutua sikioni mwake kuisikilizia tu simu ile akiwa pale pale kitandani. Simu ilianza kuita. Muda mfupi baadaye ikapokelewa. Yes, yani uko poa? Ya. Mimi namshukuru Mungu nimeamka salama, lakini nimelala na kuota wewe tu. Na nimeamka bado na kuwaza wewe tu. Kweli eti eh? Vipi lakini uko nyumbani? Na Mariamu je, ameshaenda shule? Sam je? Okay, sawa, mimi ndo nataka nianze safari ya kurudi. Asante sana mke wangu mahabuba. Haya, mwa. Haya, haya, bye. Furugu mara baada ya kuzungumza vile alikata simu ile mara baada ya kuiondoa sikioni mwake, huku akiwa bado amelijenga tabasamu pana usoni mwake. Akajinyanyua kitandani pale huku akiwa anaziendea nguo zake alizokuwa amezitoa usiku kabla ya kulala, akiwa na nguo ya ndani peke yake. Akazirejesha katika mwili wake mara baada ya kuzifikia. Akachota maji kwenye kikombe na kisha kuelekea nje kusafisha uso wake kabla ya kuliondoa. Akachota maji kwenye kikombe na kuelekea nje kusafisha uso wake kabla ya kuiondoa haja ndogo katika mwili wake. Alizipiga hatua kurejea ndani mara baada ya kuhakikisha uso wake umeshasafishika. Akatinga na viatu vyake mguuni na kisha akazipiga hatua kuelekea katika chumba cha mama yake. Mara baada ya kubisha hodi mara tatu akazama mle ndani. Alimkuta tu mama yake akiwa macho huku akiwa anaendelea kuugumia na maumivu. Alimsogelea na kwenda kuketi karibu yake. Mama, unaendeleaje? Bi Mwantumu hakuwa na chochote cha kuzungumza. Alikuwa anaendelea tu kujigunisha gunisha kuashiria kwamba alikuwa anapitia maumivu makali. Unajisikia vizuri kidogo? Bi Mwantumu akatikisa kichwa kukataa. Mama mkwe naye ameenda wapi tena, tuondoke? Alizungumza vile kwa anajinyanyua pale na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea nje. Alifika nje na kisha kujaribu kumtafuta tafuta huku akiwa anaita, lakini wapi, hakuwa na itiko lolote ambalo alikuwa analipokea. Akaamua kurejea kule kule ndani. Sasa mama, utanisamehe tu. Hapa inabidi nikuandae mimi mwenyewe kusudi tuondoke.
Furugu alizungumza vile huku akiwa anapekua pekua nguo kutoka kwenye mkoba wa mama yake. Basi mara baada ya kuipata nguo akamwelekea mama yake na kisha kuanza kumbadilisha nguo kwa kumvalisha nguo hiyo ambayo alikuwa ameitoa kwenye mkoba wake. Dakika chache baadaye zoezi hilo lilikuwa limeshakamilika. Akatoka ndani humo na kisha kuelekea barabarani kutafuta usafiri wa kumtoa mama yake hapo ili ampeleke kituo cha mabasi. Alifanikiwa kuipata bodaboda mara baada ya umbali mrefu kule Magengeni. Akaja naye mpaka pale na kumbeba mama yake tayari kwa safari ya kwenda kituoni ambako huko ndiko kuliko kunapatikana mabasi ya kwenda Dar es Salaam. Haya mama, sasa mnaweza kwenda. Yule mama sasa hivi hawezi tena kufanya lolote katika familia yako mama. Mganga ndani ya kiringi alizungumzia vile kwa akiwa anamtazama mamake na Mwazani na wanaye kwa zamu. Umenielewa? Ndiyo baba. Haya, nendeni, lakini msigeuke nyuma mpaka mtakapofika nyumbani kwenu, na wala msijadili kitu chochote kile kuhusu hiki kiringe. Sawa baba. Mama yake na Mwazani alizungumzia vile huku akiwa anafungua fundo kwenye kanga iliyokuwa imepamba mwili wake kabla ya kutoa pesa na kisha kunyosha mkono wake kumkabidhi mganga. Imetimia hiyo? Mganga aliuliza vile huku akiwa anatazama zile pesa. Ndiyo baba. Haya, ziweke humo kwenye kikapu. Hakikisha ziko kamili kama tulivyoahidiana. La sivyo naweza kujitafutia matatizo makubwa mizimu itakapolitambua jambo hilo. Zimetimia baba yangu. Haya, tumbukiza humo. Mama yake na Mwazani huku akiwa anatetemeka akaziachia zile pesa na kisha kuziruhusu ziingie ndani ya kikapu kilichopo mbele yake. Mara baada ya zoezi hilo wakajinyanyua kutokea chini walipokuwa wameketi. Walianza kuzipiga hatua kuondoka huku wote wakiwa na furaha. Furaha ilikuwa ni lazima itawale. Yaani kumrejesha Mwazani katika ubora wake ilikuwa ni jambo ambalo hawakuliwaza awali. Waliendelea tu na safari hadi kufika mbali na mji ule wa mganga. Hivi mama, Midosho alianzisha mazungumzo mara baada ya ukimya wa muda mrefu. Mama yake pamoja na dada yake waliokuwa wanatembea pembeni yake waligeuza nyuso zao kumtazama. Mimi nina swali ambalo hadi sasa linanichanganya sana. Swali gani hilo? Hivyo wale ng'ombe wetu tuliowaleta wametumika wapi? We, koma wewe. Hujamsikia kule mganga alivyosema? Kasemaje? Kasema tusijadili chochote kuhusu kile kiringe. Ah mama, mimi nahisi yule ni mjanja tu yule. Alikuwa anataka tusijadili jambo muhimu kama hili. Yaani ng'ombe kawala na pesa zetu pia amekula. Na kumbe napo kijijini ni shule bwana. Sio lazima uende mjini tu. Mwanangu, achana nayo hayo. Yaani mimi hata ingeniambia kwamba nimpatie na kijumba chetu kile mimi ningempatia. Ili mradi tu binti yangu amerejea na kuwa mzima. Hiyo mimi ndo furaha yangu mwanangu. Basi ukimya uliendelea mara baada ya kauli ile. Msibani, wachawi wa makundi mawili kwa matatu walikuwa wamesimama karibu na mlango wa chumba kilichomo na maiti ndani, na huku kila mmoja alikuwa anaonekana kushikilia mkononi mwake zana aliyokuwa anaifahamu yeye kuitumia. Wenye panga mbali, wenye sime mbali, wenye manati mbali, na hata pia wengine walikuwa na magongo vile vile. Kundi moja lilikuwa linaongozwa na mzee Makuka na kundi jingine lilikuwa linaongozwa na wale wazee wawili. Makuka, mzee mmoja kati ya wale wazee wawili akaita vile. Makuka alibaki ameganda tu akiwa anamtazama kiroho mbaya mzee yule. Aliendelea tu kuzungumza kile ambacho alikuwa amekusudia kumwitia mzee Makuka. Acha utoto wewe. Turuhusu tumzike mtukufu wetu ndipo masuala mengine yaendelee. Ni aibu kubwa sana kugombana ili hali hata mwili wa mtukufu wetu bado haujahifadhiwa. Sisi ndiye wenye mamlaka ya kuzika mwili huu. Kama mnaruhusu hilo, tunaomba msogee mbali, mtuache tushughulikie mazishi. Hilo haliwezekani kabisa, kwa sababu na sisi pia tuna haki ya kuuzika huu mwili, na tena peke yetu. Kwanza hata wewe uangalie kwamba sisi ni wengi kuliko nyinyi. Mtuache tu tumzike mtukufu wetu basi. Hilo haliwezekani kabisa kamwe. Mimi ndiye mwenye amri mara baada ya mtukufu, na nimeamrisha kwamba mtukufu atazikwa na sisi na sio vinginevyo. Haiwezekani kabisa. Shambulia! Mzee yule alizungumza vile na kisha akaamuru mashambulizi kwa wafuasi wale. Baada ya amri ile tu watu wale wakaanza kulielekea kundi la mzee Makuka. Shambulia! Mzee Makuka naye alitoa amri ile. Kitimtimu kilianza Ni vumbi tu na milio ya watu wakiwa wanagugumia kwa maumivu ndio ilifuatia kutawala katika eneo hilo. Hakuna aliyekuwa na mjale mwingine ambaye hakuwa katika kundi lake. Popote pale alipokuwa anaona panafaa kumdhuru, basi alikuwa anafanya vile. Mpaka panatulia, watu wote walikuwa wamelala chini tu kuugulia, isipokuwa watu wanne tu ndio walikuwa wamesimama imara. Upande wa mzee Makuka alikuwa ni mzee Makuka mwenyewe pamoja na Kibena, wakati upande wa wale wazee wawili walibaki wazee wenyewe. Wazee wale hofu sasa ikaanza kuwatawala. Wakajikuta sasa wakiwa wanaanza kuchachawa wakiwa wanamtazama mzee Makuka aliyeshikilia upanga wenye kuvuja damu na usoni alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Wakajikuta wakiwa wanamkimbilia mbio mzee Makuka na kupiga magoti chini ya miguu yake. Tusamehe, tusamehe mkuu, hakika sasa wewe ndiyo mtukufu wetu. Walianza kuzungumza vile wale wazee huku akiwa analia na kuikamatia miguu yao. Walianza kuzungumza vile wale wazee huku akilia na kuikamatia miguu yake wakiwa wanambembeleza. Hata wafuasi wao pia pale chini waliokuwa wakiugulia wakanyanyuka huku akiwa anachechemea na kupiga magoti kufuata nyuma nyuma ya viongozi wao. Mzee Makuka aligeuza uso wake kumtazama Kibena aliyekuwa amesimama pembeni yake. Aliacha tabasamu pana lililokuwa limepokelewa vyema na Kibena. Aligeuza uso wake kuangalia watu wale waliopo chini ya miguu yake. Aligeuza uso wake kuangalia watu wale waliokuwa chini ya miguu yake. Mmekubali kunifanya mie kuwa kiongozi wenu? Ndiyo mkuu. Wote wakifuatwa na wale wazee wawili walizungumzia vile kwa pamoja. Mzee Makuka aliachia kicheko kikubwa kilichowatimua watu waliokuwa pembeni wamejibanzi wakiangalia mtanange ule pale awali. Wakakimbia kabisa katika eneo hilo. Basi mara baada ya makubaliano hayo wote wakaungana na kumwachia mzee Makuka ndiye apange kila kitu juu ya mazishi. Mazishi yaliratibiwa na mzee Mbogoso sasa alisindikizwa katika nyumba yake ya milele. Ilikuwa ni safari nzito sana ambayo laiti kama wachawi wenzake wangekuwa na akili ya kufikiria ukubwa wa Mungu, basi kazi ya uchawi ingeishia pale pale, lakini hawakujali. Walikuwa wanatamani kuendelea kuzikamatia roho zao za mateso na ukatili. Kimbembe kilianza kwenye kutoa mwili ndani sasa. Japo mzee Mbogoso hakuwa mnene, lakini mlangoni aligoma kabisa kupita. Ilibidi sasa waizue paa la nyumba yake, ndipo mzee huyo akubali kutoka kupitia juu ya paa. Kimbembe kingine cha pili kilikuja pale walipokuwa wakiukafini mwili wa mzee yule. Yaani walipokuwa wanauvisha sanda, sanda ilikuwa inachanika. Waliona pengine ile sanda labda ilikuwa na hitirafu, ndipo akaenda kununua sanda nyingine iliyokuwa vile vile kama ile ya awali. Hapo ndipo mzee Makuka alitoa maamuzi ya kufunikwa shuka tu. Alifunikwa shuka na kisha kuingizwa ndani ya jeneza. Kimbembe kingine tena kilikuwa ni kwenye kulinyanyua jeneza hilo. Vidume 10 vilishindwa kabisa kulinyanyua. Hata walipojaribu kutumia uchawi wao pia nao haukusaidia kabisa. Wakaamua wautoe mwili na kisha kuubeba waziwazi ukiwa umefunikwa na shuka tu. Wakaanza safari yao huku akiwa wanatumbuiza nyiradi mbalimbali za kumsifu Mungu. Walipofika maeneo ya Magengeni palipokuwa na watu wengi, ukaanza kupuliza upepo mkali sana. Ulikuwa ni upepo ambao haukupeperusha chochote isipokuwa nguo za wachawi wale tu. Na ulipokuja kukata walishuhudia maiti ya mtukufu wao ikiwa tupu. Na ulipokuja kukata walishuhudia maiti ya mtukufu wao ikiwa tupu kabisa bila nguo yoyote. Yaani vyombo vyote vilibaki nje nje. Walistaajabu sana, kiasi cha wengine kuwadondokea mabegani mwa maiti ile, kiasi cha wengine pia kudondokewa mabegani na funza zile. Na hapo ndipo wakaitupa chini kwa nguvu maiti ile. Maiti ikaanguka chini kama zigo la mahindi. Kitendo kile kilimuudhi sana mzee Makuka. Ndipo sasa alipowaendea kwa hasira sana wanaume wale waliokuwa wameubeba mwili ule. Lakini kabla hajawafikia zikaanza kusikika sauti za nyuki katika eneo hilo. Watu waliangaza macho yao kutafuta tafuta ni wapi nyuki wale walikuwa wanatokea. Ndipo watu waliposhuhudia kundi kubwa la nyuki likija upande wao kwa shangwe. Lilikuwa ni kundi kubwa sana ambalo halikuweza kabisa kumpatia nafasi mtu aliyekuwa analitazama kuona kilichopo nyuma ya kundi hilo. Watu walijikuta wakiwa wanakimbia huku wakiwa wanaacha maiti ya mtukufu wao mara baada ya kupokea amri ya kufanya vile kutoka kwa mzee Makuka. Watu waliokuwepo katika eneo hilo wala hawakujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinawakimbiza. Zaidi tu waliona maiti ikiwa imeachwa chini huku wao wakiwa wanakimbia. Wale nyuki hawakuweza kabisa kuwaona. Walitoka katika mwili wa Mbogoso uliokuwa pale chini na kufanya kundi zima la nyuki kuufunika mwili ule. Wachawi wale walijibanza na kisha kuanza kuchungulia eneo hilo kuona kilichokuwa kinaendelea.
Nyuki wale walidumu pale kwa muda wa dakika 5, na walipoondoka waliacha tu mchanga uliooza na kujichora ramani ya mtu kufuatisha vile ambavyo mtukufu alikuwa amedondoka. Na hakukuwa na baki hata moja la mfupa. Wachawi wote wakayatoa macho kabla ya kujikimbiza kupotea katika eneo hilo. Sio wachawi peke yake, hata watu wa kawaida pia waliokuwa wameshuhudia tukio hilo mwanzo hadi mwisho, ambao wao lilikuwa ni tofauti kidogo. Waliona mchanga ukijikusanya kabla ya mwili ule kuzama ndani na kubaki mchoro wa mwili ule tu. Wakajikuta wakiwa wanaanza kukimbia. Tukio hilo likabaki simulizi vinywani mwa watu, huku ushahidi ukiendelea kubaki pale pale ardhini bila kufunika, japo ilikuwa ni barabarani gari zikiwa zinapita. Lakini kama inavyojulikana kwamba sikio la kufa halisikii dawa, japokuwa lilitokea tukio hilo lenye kufikiri kwa mwenye akili, lakini wao ndio kwanza walikuwa wakikutana kwenye vikao vyao vya usiku kujadili mapya ya mbele. Walikuwa wanajifariji tu kwa methali mbalimbali kama vile yaliyopita si ndwele. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya mwisho, itakuwa ni sehemu ya 15. Mimi naitwa FelixMwenda na hapa ni Simulizi Mix.